Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Huko bado tunataka, tumeona kwamba tunahitaji pesa zaidi, tunahitaji budget kubwa ili kuweza kushindana na hizi club kubwa kwenye transfer market, ili na sisi tuweze kununua wachezaji wazuri zaidi kama wao walikuwa nayo. Kwa hivyo tutakuwa na youth program ambayo tutabuild wachezaji wetu, lakini pia tutakuwa na budget kubwa yaweza kushindana. Kwa hivyo Mungu akitujalia na tukiendelea na kupata ubingwa, maanake tutashiriki tena. Kwa hivyo tunaanza kujitayarisha kuweka fungu la budget kubwa kuweza kununua wachezaji ambao sio wachezaji wanakuja hapa kutestiwa, wachezaji tayari wanafahamika kwamba these are fantastic players. Kwa hivyo pamoja na kujenga miundombinu, pamoja na kujenga timu ya vijana, huku bado tunaendelea kuboresha timu ya wasichana ya Simba Queens, lakini pia tutaingia kwenye transfer market na tutaingia kwa nguvu zaidi ili tuweze kupata wachezaji bora zaidi ili tuweze kushindana vizuri zaidi kwenye miaka ya ujayo, miaka 2020. Lakini kuna watu ambao wanauliza kwamba jamani, kulikuwa na window, lakini kwa nini hamjaweza kununua wachezaji sasa hivi? Unajua kuna rules na regulations za CAF kwamba mchezaji ambaye ameshiriki kwenye haya mashindano hataweza kusajiliwa na hataweza kucheza kwa ajili ya timu nyingine. Kwa hivyo inakuwa ngumu kuanza kumtafuta mchezaji. Mchezaji ambaye hajashiriki, of course level yake sio kubwa sana. Wachezaji ambao wanashiriki, maanake timu yao kwa namna moja au nyingine iko kwenye mashindano ya
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.